ASEC Mimosas ya Ivory Coast tayari ipo nchini kuwahi pambano la kwanza la ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Simba. Lakini kabla ya kutinga jijini Dar es Salaam, kocha wa wenyeji hao Simba Dani Cadena amewafanyia kitu mbaya kwa kulinasa faili zima la kikosi hicho na kuanza kulifanyia kazi. Simba itaikaribisha ASEC kesho Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya kundi C, lakini tayari Cadena amefanikiwa kuwasoma wa Ivory Coast mapema na kubaini uimara na udhaifu wao, kitu alichodai kitamsaidia kwenye mechi ya kesho, na tayari ameshaongeza na kuongea na mastaa wao mapema. Kikosi cha Simba kinaendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo huo, na Cadena amesema kwamba ameliandaa jeshi lake kupata ushindi mzuri baada ya kuwasoma vya kutosha wapinzani hao kwa kujua nje na ndani, na amewapa maagizo wachezaji wa kikosi hicho namna ya kushughulika nao kwa Mkapa hiyo kesho. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Cadena alisema kwamba kiu kubwa ya mashabiki ni kuona timu hiyo inaanza vyema, hivyo wao kama benchi la ufundi wamejiandaa kimbinu, kiakili na kisaikolojia kwa wachezaji ili waweze kutimiza malengo waliojiwekea. Tunaenda kwenye mchezo mgumu na mzuri, lakini malengo yetu ni kuona tunaanza vyema kwenye kundi letu. Kikubwa ambacho nawaomba mashabiki zetu waje uwanjani kutuunga mkono, kwani hiyo ni silaha ya kuwapa nguvu wachezaji kupambana zaidi, alisema Cadena, na kuongeza kwamba amebaini ASEC wapo vizuri katika ufungaji wa mabao. Ni timu yenye balance nzuri kuanzia eneo la kujilinda na ushambuliaji, hivyo ni lazima kuandaa namna bora ya kukabiliana nao ipasavyo. Tunahitaji mchezo huo kwa lengo la kurejesha heshima kwa mashabiki zetu walioanza kukata tamaa, alisema hivyo Cadena, na aliyefichua amekuwa akitumia muda mwingi mazoezini kuzungumza na wachezaji na kuwapa mbinu kulingana na wapinzani hao jinsi walivyo. Cadena alisema amefuatilia timu hiyo na kubaini katika ligi kuu ya Ivory Coast, Ligi 1 imecheza mechi 11 ambapo kati ya hiyo imeshinda mechi 7, sare 1 na kupoteza michezo mitatu, ikiwa nafasi ya pili na point 22, lakini safu ya ushambuliaji ikifunga mabao 18 na beki yake kuruhusu 7 tu. Alisema hiyo imempa picha anakutana na timu ya aina gani, na kukiri kwa sasa ASEC haina star wa kushughulika naye kwa vile inacheza kitimu zaidi, kitu ambacho wachezaji wa Simba wanapaswa kushuka uwanjani ikiwa makini ili ianze vyema mechi hizo kabla ya kukabiliana na wapinzani wengine wa kundi hilo. Simba ipo kundi B pamoja na Wydad Casablanca ya Morocco watakaocheza ugenini mechi itakayofuata na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Kitu kizuri ni kwamba timu hizo zote imeshawahi kukutana nazo kwenye michuano ya CAF kwa vipindi tofauti.